Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
For the first time, the UAE has been observed openly transferring arms to Israel. Hii taarifa inasema kwa mara ya kwanza, inasema kwa mara ya kwanza Imarati imeonekana ikipeleka silaha kwa Israeli. Na hii taarifa huku chini inasema a military IL-76 cargo jet departed Arif Air Base in Abu Dhabi. Anasema ndege ya kijeshi ya IL-76 iliondoka katika kambi ya anga ya Arifu mjini Abu Dhabi mapema leo na kutua katika eneo ambalo halijawekwa wazi na Israeli na baadaye kurejea. Ndege hiyo hiyo hapo awali ilishatambulika katika usafirishaji wa silaha kwa wanamgambo wa RSF wa Sudan. Umeelewa kinachomhukumu Imarati hapa ni rekodi. Rekodi yake ilivyo, rekodi ndio inamuumiza Imarati. Anaingizwa kwenye hili kwa sababu tabia za uchawi amezionyesha. Yani kama mtu unasema na I say, hapa kuna mkono watu, yani unajua ile mtu tayari ameisha, jirani yako ameisha kuthibitishia kuwa tabia fulani anazionyesha ambazo sio halisi. Sasa siku ukikuta paka kadondoka mlangoni kwako, utaenda kumkamata, japo kuwa hatuamini kuhusu hivyo, lakini hilo linaweza kutokea hivyo. Imarati anahukumiwa na tabia zake. Imarati amekuwa na tabia ambazo kuna kipindi waliwahi kutoa listi ya askari ambao wa Kiarabu ambao wanashirikiana na Israel ndani ya Gaza. Walitajwa ushiriki wa Imarati moja kwa moja wakisaidiana na vikosi vya Israeli. Kwa hiyo Imarati alitajwa askari wake walikuwa wakishiriki, lakini mnakumbuka mgogoro mwanzo wa vita kati ya Imarati pamoja na wasimamizi wa Gaza wenyewe, Hamas, wakati huo wakikifurusha kituo cha Al Arabiya. Kituo hiki ambacho kilikuwa pia ni cha Saudia, walikiondoa cha Saudia, lakini pia walikiondoa kituo cha Imarati pia, wakisema kuwa wanahabari wa Imarati waliokuwa wakiripoti zile taarifa kutokea Gaza walikuwa wanatumika dhidi ya watu wa Gaza, yani dhidi ya Hamas na makundi mengine, walikuwa wakienda wakitoa taarifa kwenda upande wa pili. Lakini hili pia linamuingiza Imarati kwa sababu katika kipindi hiki cha mgogoro, na mara kadhaa nimewaonyesha hii tabia kuwa Imarati amekuwa na ukaribu sana na Israel. Imarati alisaini mkataba na Israel wa Abraham 2020, na Imarati ndio nchi pekee ya Gulf States. Yani Imarati ndio nchi pekee katika Gulf States, yani zile nchi sita za Khalij, yani unasema zile za Ghuba ya Kiarabu ambazo ndio unachukua kama vile Oman, Bahrain, Kuwait, Imarati wenyewe, Qatar na Saudi Arabia. Hizi ndio origin za Gulf States, nchi sita. Ukichukua hizi Gulf States sita, utaona kuwa Imarati ndio sehemu ambayo unaweza nikasema kama pepo ya Wayahudi kwa sasa. Yani Waisraeli kwa jumla, sehemu pekee ambayo wako safe sana ni Imarati, wanahisi kama wako nyumbani, yani ambao wamekumbatiwa mno na serikali ya Imarati kwa kila kitu. Mnakumbuka yule Rabi aliuawa kule Imarati, mnakumbuka serikali ya Imarati jinsi ilivyoandika waraka wake, lakini viongozi wa serikali ya Imarati walivyoenda kuhudhuria mazishi kule Israeli. Si vibaya watu kuhudhuria mazishi, lakini ukiangalia kuwa yule aliuawa, lakini ni muda miezi kadhaa nyuma ilipita alikuwa ameuawa Ismail Hania, mwanadiplomasia wa kiongozi wa mrengo wa kisiasa wa Hamas, aliuawa kule Iran. Imarati si tu kuwa hata ilitoa barua ya pole, yani kuandika tu kuwa pole haikuandika, lakini haikutuma mwakilishi wake yoyote kwenye mazishi yaliyofanyika Qatar, lakini ilisafiri hadi Israeli, wakaenda kutoa rambirambi zao, wamefanya kila kitu. Lakini Kuna kampuni moja ya Imarati imetajwa uwekezaji wa kwenye kampuni ya silaha ya Israeli, lakini kwenye masuala ya teknolojia ya AI wamefanya uwekezaji mkubwa sana Imarati kwa Israeli hivi karibuni. Sasa hawa ndio wa Imarati. Lakini mwanzo kabisa wa mzozo, wakati wale Wahuthi wa Yemen wamefunga bahari ya Sham kuzuia meli za Israeli zisitembee, Imarati alitajwa kuwa walikuwa kwa hiyo mizigo ambayo ilikuwa inatakiwa iende Israeli ilikuwa sasa ikitua inashuka Jebel Ali pale Dubai na inasafirishwa na malori kwenda mpaka Saudia, halafu inaingia Jordan inakwenda Israeli. Kwa hiyo hapa Imarati ilitumika pia kusaidia Israeli kwa dhidi ya hao wengine. Lakini pia Imarati kwenye huu mzozo alitajwa kwenye kashfa ya wakati tamko la Donald Trump kuwa tutawahamisha watu wa Gaza, tuweke ile Riviera ya Gaza walikuwa wanataka wao, yani waondoe watu wa Gaza. Sasa nchi za Kiarabu zilikuwa zikikataa. Nchi nyingi ambazo zimetajwa, maanake hapa waliotajwa sana kusukumiwa ilikuwa ni Jordan pamoja na Misri kwa sababu ziko karibu, ili wapushiwe waende kwenye hizi nchi. Tukaona Misri, tukaona Mfalme Abdullah wa Jordan alikuwa amekwenda Marekani. Mnakumbuka wakati ule alikuwa anaongea na Donald Trump akasema tutakutana Waarabu tutajadili. Lakini tulisikia baadaye taarifa ambazo zilichapishwa na vyombo vya habari vingi vikitaja kuwa balozi wa Imarati kule Marekani alijipenyeza mpaka White House. White House akipenyeza vipeperushi vya kutaka serikali ya Marekani kuweka mbinyo kwa nani? Kuweka mbinyo kwa Misri ichukue wa Palestina. Yani kuwa ilikuwa Imarati inakubaliana na mpango wa Israel na Marekani wa kuwafurusha wa Palestina kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ilitajwa balozi wao alikuwa anaongeza mbinyo wa kuhakikisha kuwa hili halitokei. Yani kuwa hili linathibitika kuwa watu wa Gaza wahame. Kwa hiyo awashinikize, yani Marekani wamshinikize zaidi Misri akubali kupokea hivyo. Lakini katika kadhia hii tulisikia kipindi ambacho ilitajwa kuwa Imarati ilikwenda kwa Afrika Kusini, ikaiomba Afrika Kusini iweze kulift kesi yao iliyopo kwenye mahakama ya ICJ. Yani Imarati ikawaambia Afrika Kusini, futeni kesi iliyopo ICJ. Mkiifuta hii kesi ya ICJ iliyopo, Imarati itafanya uwekezaji wa mabilioni ya dola, wakati Afrika Kusini ikistruggle kwenye masuala ya economy baada ya mgogoro wake na Marekani pamoja na washirika wa EU, lakini washirika wake wa karibu, yani mgogoro wa kiuchumi ambao ulikuwa unaikabili. Kwa hiyo Imarati ikaiambia Afrika Kusini kuwa ondoa kesi yako dhidi ya Israel kwenye mahakama ya ICJ.
Rahby Digital, haki na ukweli.